Kimeweza kuwasili hapa katika viunga hivi vya uwanja wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, huku wakijiandaa kuelekea nchini ALGERIA kwenye mkondo wa pili wa mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Imekuwa ni kama surprise hivi Dar es Salaam, kikosi cha Dar es Salaam Young African kuja na gari la aina hii. Hii ilikuwa ni gari la misimu kadhaa iliyoweza kupita, lakini hii leo wameweza kuwasili hapa katika viunga hivi vya uwanja wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Huyo ni Stephane Aziz Ki, naye pia akiwa ni miongoni mwa wakielekea kule nchini ALGERIA katika mchezo wa marudiano ambao utakayepigwa tarehe 3 ya mwezi huu 2023. Kwa mbali kabisa kule namuona Doki akiwa amebeba bendera ya Tanzania kwa ishara ya kwa maana kwamba anaenda kuipeperusha bendera ya Tanzania. Hii sio Yanga tu inaenda kule nchini ALGERIA, bali ni taifa kwa ujumla. Hukumbuke kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kuweza kutoa ndege. Huyo ni Djigui Diarra, golikipa nambari 1 wa kikosi cha Dar es Salaam Young African, akiwa naye pia ameshashuka kwenye gari hilo kuelekea kule nchini ALGERIA katika kucheza mchezo wa mkondo wa pili. Huyo ni Mama Dumbia akiwa na Jesus Morocco naye pia wakishuka, na huyo ni Kennedy Musonda Zambia Finest, huyo akiwa na Shaban Juma Soda Bemba, huyo ni Johora na pia golikipa nambari 3 kwenye kosi hiko. Huyo ni Joyce Lomalisa Mutambara naye pia akiwa ameshuka katika gari hili na akiwa anaweka hapo mabegi yake kuyatoa ndani ya buti na kusubiri utaratibu ambao wao watapewa. Huyo ni captain wa kikosi cha Dar es Salaam Young African ni Nondo Mwamnyeto pamoja na Abdallah Ninja pamoja, huyo ni Dickson Ambundo, Nixon Ambundo na pia akiwa yupo miongoni mwa msafara huu. Huyo ni nani? Huyo ni Bryson David Bryson. Huyo ni BM3 Bernard Morrison, nyuma yake akiwa na huyo ni Salum Shoboi. Nyuma ya Shoboi alikuwepo yule ni Ngushi. Shaban Lomalisa kama vile kuna kitu anajaribu kukiuliza ama utaratibu, anahitaji kujua utaratibu vile ambavyo walivyokuwa wakiuweka ama kujua kiundani zaidi. Nilirishia pale ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kuweza kutoa ndege na mwisho wa siku huyo ni Clement Mzize ama Waride Mzize naye pia akiwa miongoni mwa safari. Huyo ni Kalala Fiston Mayele akiwa anazungumza na simu. Nani ambaye anayezungumza naye hapo, hilo sisi tulifahamu, lakini vile ni kama vile anazungumza na simu, na baada ya kujua yule ambaye alikuwa anampigia ameshamuona sasa akijiandaa kushuka. Huyo ni Farid Musa, nyuma yake ni Fiston Kalala Mayele Terminator akiwa na magoli 7. Nyuma ni Zawad Mauya, huyo ni Ibrahim Abdallah Banka pamoja na Mudathir Yahaya wakiwa na wao wanashuka. Huyo ni golikipa nambari 2 kikosi cha Dar es Salaam Young African Abu Twalib Msheri. Huyo ni Yannick Bangala naye pia akiwa anashuka. Ni kikosi hiko wakiwa sasa wanaondoka hapa. Baada ya kuondoka hapa, huyo ni
Pale nchini ALGERIA.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu sisi wote tuko sawa, na juzi tulianza maandalizi ya kwenda kumaliza mechi ya pili. Nadhani na leo tunaanza safari.
Pengine kwenu nyinyi kama wachezaji mnaondoka na lipi baada ya kupoteza mchezo wa kwanza?
Ni finali ambayo inacheza kwa mechi mbili, na mechi ya kwanza tushapoteza kwetu, na sisi tunaenda kutafuta matokeo mazuri kule ndio kuchukua ubingwa, kwa sababu wao wamekuja wametufunga kwetu. Sasa ni kinini kinaweza kufanya na sisi tusiwafunge kwao.
Na kwa hiyo inaomba tukue vizuri kichwani, mentality na kujituma. Nadhani wachezaji wetu tukiamua mechi tunakuwa tunapata matokeo mazuri, na kwa hiyo tunaongea kuhusu hilo, kila mtu ajitoe kwa uwezo wake, nadhani tutarudi na ushindi.
Morali ikoje kama nyinyi mkiwa kama wachezaji kuelekea katika mchezo huo?
Ni fainali. Fainali haihitaji kupushi mchezaji au kupushi mtu yoyote, sababu ni mechi ambayo inaangaliwa na watu wengi Afrika nzima, na kila mchezaji anawaza afanye vizuri. Kwa hiyo mentality tuko vizuri ndio kwenda kumaliza mechi.
Fiston,
Utaenda kutetema maneno kule, utaenda kutetema.
Inshallah.
moja ya strengths za timu inapokuwa anacheza nyumbani ni mashabiki wake. Mashabiki wa timu ya US Alger wanatajwa kuwa ni mashabiki ambao wana morali sana. Inawapa pressure kwa namna yoyote ile kuelekea mchezo huo.
Hata washabiki wetu walikuwa wanatupush. Nadhani tangu niko Tanzania, mechi ambayo nilicheza na watu wengi uwanjani ilikuwa mechi ya juzi. Tukiondoa mechi ya Mwananchi, la mechi ya juzi ilikuwa na watu wengi na walitusapoti. Nadhani kule kwao tushawahi kucheza viwanja ambavyo vimejaa na watu wengi, na wao ndio watakuwa na pressure kwa sababu watatakiwa wacheze vizuri, waprove washabiki wao. Sasa sisi hatuna kitu ambacho tunaweza kupoteza, sisi tunaenda kutafuta matokeo.
Wananchi wanaamini hatma ya mchezo huo pia ina asilimia kadhaa kwenye miguu yako. Unawaambiaje?
Mimi nawaambia watu support, watuombee Mungu, nadhani matokeo yatakuwa mazuri.
Nambari uno wa kikosi cha Dar es Salaam Yanga African akiwa naye pia ameshashuka kwenye gari hilo kuelekea kule nchini Algeria katika kucheza mchezo wa mkondo wa pili. Huyo ni Mama Doumbia akiwa na Jesus Morocco naye pia wakishuka, na huyo ni Kennedy Musonda Zambia Finest, huyo akiwa na Shaban Juma Soda Bemba, huyo ni Johora na pia golikipa nambari 3 kwenye kikosi hiko, huyo ni Joyce Lomalisa Mutambara naye pia akiwa ameshuka katika gari hili na akiwa anaweka hapo mabegi yake kuyatoa ndani ya buti na kusubiri utaratibu ambao wao watapewa. Huyo ni captain wa kikosi cha Dar es Salaam Young African ni Nondo Mwamnyeto pamoja na Abdallah Ninja, pamoja huyo ni Dickson Ambundo, Nixon Ambundo naye pia akiwa yupo miongoni mwa msafara huu. Huyo ni nani? Huyo ni Bryson David Bryson. Huyo ni BM3 Bernard Morrison, nyuma yake akiwa na huyo ni Salum Shoboi. Nyuma ya Shoboi alikuwepo yule.